Mamake hakutuma 38,000, alituma 30,000. Hizo za juu sisi ndio tumeongezea. Cause mwenye alienda na yeye gari ilikuwa 500 kuenda na bado anafaa kurudi huku. So mimi the only thing I can say kwanza hata kabla hajatafuta hizo voice note, first of all, wewe ni mama, you are a woman.
Wakati mlisaidia huyo msichana,
We kwanza ulikuwa stuck, someone helped you.
Nakupenda.
Hata ulikuwa si umepitia masaibu ukasaidiwa hapa. What type of a person are you? Kazi yenu tu ni kuamka, mkiamka kazi yenu tu ni kuropokwa tu. Bora umefungua mdomo.
Kukua stuck it doesn't mean nitanyamaza wakati watu wengine wanateseka.
You don't have even full information.
Unanielewa?
Speak what you are aware of.
Kukua stuck haimaanishi nitanyamaza wakati watu wengine wanateseka.
You are a big woman, respect yourself.
Wakati mlisema mnachukua msichana mumvalishe, mumwoshe vizuri, mbona mlikuwa mnalia ati hamna ana suruali, mnataka pesa ya suruali?
That's what I'm telling you. You are a very old woman, respect yourself. Gulf ilikushinda, polesha hiyo kimbelembele yako Kenya. Uko na kimbelembele mbaya sana wewe.
Hakuna cha kimbelembele wala nini. Wacha nikuambie, kama umesema unatoa mtu kwa street, unaenda kumuosha kidogo kidogo, unasema ana suruali, tumeni hiyo pesa anunulie suruali. Haja gani unataka kusaidia mtu?
Wewe ulikuwa unapiga simu kutuuliza maswali gani?
Kama unasaidia mtu, si unasaidia mtu roho safi na unatulia.
Ukiwa kama nani wewe wewe
Wewe ulikuwa unatupigia simu kama nani?
unajua ufanye nini na uko Kenya hadi ati
Are you a DCI? Ulisaidia na nini?
DCI ya kazi gani?
kinatuma
Nonsense.
DCI ya kazi gani?
tunapigia mtu simu kila saa hapa na venye tumeteseka na huyu msichana hapa. Unapiga simu ndio upate like.
Mumeteseka nini? Mlitaka, you wanted a source of income. Hakuna kitu mnasema hapa hivi na siwaogopi. We need to stand na ukweli.
Zeeka pole pole madam.
Foundation na yako.
Hakuna kitu unaniambia ati
Zeeka
Hata kama umeoga
sina adabu.
pole pole Kenya.
So mlikuwa mnaitisha pesa mingi ya kazi gani?
Anatuvalia tai ati amekuja live. Shame on you.
Umeoga sasa ndio uingie live, si ndio?
Shame on you. Shame on you too.
Bado na bado.
Na bado utaoga sana. We are not afraid of you.
Hakuna siku nitaogopa, hakuna siku nitaogopa kuongea ukweli.
Na hata hatukutetemeka.
Na kama hata mngemulikwa zaidi, you are not ready to release the girl.
Wewe haukuwa one of our concern. The concern was Faith afike pale anafaa kufika.
Eh, sisi na mama
No.
You are not the mother, you are
yake.
Kama si kumulikwa, kama sio kumulikwa, you wanted to harvest
not the sister. Hatukutambui.
Na kuna huyu mama mwingine huko anajiita Agnes.
from the lady, okay? Na hakuna kitu mtanishtua.
Sio Agnes ni alituletea maneno.
Aache kuita Purity hapa. We know Purity and we know her mother.
Si hata Purity alimletea, ni Agnes. Anaitwa Agnes na huyo ndio pia yeye ni kimama kama wewe bado.
The good thing, kama Faith anafika nyumbani ndio tunafurahia zaidi because mlikuwa mnataka kuharvest.
Sijui kazi yenu ni gani?
Mna harvest nini? Acha gani useme unataka kusaidia mtu then uanze kuomba chakula, ndio wewe unaomba suruali, ndio wewe unaomba sijui nguo gani.
Woohoo! Tuna harvest nini? Tuna harvest nini? Tunajiweza. Hebu tuangalie kama tumeshuka milazo.
I will not fear you.
Tuangalie kama tumeshuka milazo madam, na tufungangi tai usiku.
Siwezi ogopa Kemboi. Hata kuna Kemboi wazuri na kuna Kemboi wengine, yani kujifanya tu.
Una kuwa mwanamke mwenye ako na heshima zake, you are too old.
So siwezi kuwaogopa.
Nani anakuogopa hapa?
Kama wewe ni Kemboi na umeamua kusaidia, saidia.
Nani anakuogopa?
Lakini kama wewe ni Kemboi unataka kupea pressure, pressure, pressure kazi gani?
Nani anakuogopa?
Wapi ile siku ulikuwa unasaidiwa? Wewe hata saizi urushwa nje na bwana yako na kuja kukuchukua nikulisha na nikuweke.
Na hii sura yako kama slippers za shetani.
Nao familia yako wewe.
We usituletee, hata una haya.
Sasa hivyo unafunga hata
Mimi hata mkinitusi,
Huyu ni nani huyu?
wewe masaibu.
mimi furaha yangu Faith anaenda nyumbani. Kama mngemulikwa, mlikuwa
Anaenda
Nonsense
mnataka kuanza biashara na huyo
umechangia
yako,
msichana.
anything?
umechangia nini?
Wewe ni wapole.
Umechangia anything ama ni udaku?
Umechangia nini? Umechangia nini?
Umechangia nini juu anaenda home?
Fool. Hata na haya, huyu hakuna kitu anajua.
Unajua nini? Hakuna kitu anajua.
Unajua Faith hakuwa analala hapa kwa nyumba, hatukuwa tunalala kwa hii nyumba, anakaa
Ukimdomo tu unarusha hapo.
Ngoja, ngoja.
chini ya hawezi lala. Who are you even to speak? Hebu jiangalie, enda uoge, ng'ara kwanza ndo tukujua kwa social media.
Hakuna, hawezi kuninyamazisha. Hili kitu inaonekana, hili kitu inaonekana.
Hatukutambui na ututishi, hatutishi wangu na watu wajielewi.
Ah, sasa
Enda uoge, unaona vile unatoka kama mtoto wa high school.
nitakutisha nini? Topista, nitakutisha nini?
Enda ukomee kwanza, tumekomaa kukushinda. Nonsense.
Nelson, salimia Wakenya.
Sisi ni wazima makemboi, hatutishiwi.
Hey, good. By the way, welcome to VOO TV Prime Time Show.
Wait for TV.
Karibuni hapa, welcome.
Tumekaa na Faith, tunamlisha, tunamvisha, bado walali
Sasa hebu tusi.
That's right.
pia sisi hatulali. So wewe enda utafute likes na subscribers au tushtui.
Wala hajapata pesa.
Au tushtui madama, tuko tunatafuta likes. We were looking after that girl because of her mother, not even because of herself. Tulikuwa tunaangalia machozi ya mzazi, wewe hautuambii.
Lucky mom. Okay, niko na swali.
Hakuna kitu unatuambia.
I saw you have bitterness in you.
Okay, wait, wait. Order in the house. Ah, niko na question kwanza. Lucky mom, wewe ulichangia how much Faith asaidiwe?
Alituma 10 bob, alituma 10 bob na niko na screenshot.
Alituma
Niko na screenshot, alituma 10 bob.
Alituma 10 bob.
Ametuma 10 bob wewe. Hadi anaitwa Dorcas Nyamboke wewe.
What?
Kwa
What?
Anadhani sisi ni wajinga.
10 bob mchezi wewe na una adabu.
What? What?
Imagine.
10 bob.
Lucky Mom, goja, wait, we, siko we Topstar, sikuongea na wewe.
Ati 10 bob.
Eh,
Okay, Lucky Mom, Lucky
Ako
Lakini Kezia anaenda
Mom.
na milazo za 100 kwa kichwa na
kwa chochote.
Lucky, okay.
anaongea.
Ati 10 bob. Ati naitwa nani?
Lucky Mom ulituma how much?
We have the screenshots. Hey,
niko haya.
Ulituma how much? Lucky Mom ulituma how much?
alituma 10 bob kwa group.
Ulituma how much? Goja kwa go, wait, wait.
Maskini, maskini kiwete.
Goja kwanza, can I talk? Okay, goja kidogo.
Lakini unanifurahisha.
Yes.
Okay, good. Lucky Mom, I'm just gonna ask you a question. Ile siku ya kwanza Faith alitolewa kwa barabara, kwa streets. Wewe ulichangia how much?
Ndio hii 10 bob. Ndio mnaona kama anacheza.
Goja kwa hey, meno iko oh.
Ndio hii 10 bob.
Meno
Send 10 bob.
She sent 10 bob, 10 shillings.
meno
Na nimeshuka kwa kichwa yangu 4,000 and over.
kwani meno iko nje?
Unanikujia hapa na milazo za 50 bob.
Hebu leta hiyo message kabisa tuone yenye mnasema ya 10 bob. I want to see.
Unaniaddress wewe na kitu gani wewe?
What?
Na 10 bob.
What type of phone are you using? Kuja hapa kutuambia wewe tulikuwa tunatafuta pesa. Pesa gani? Si tumejiweza.
Pesa gani?
Ona huyu. Kazi tu ni bakuli tu bakuli.
Lucky la
Hizi bakuli zenyu, funga bakuli mama. Koma kwanza ndio kuja uaddress watoto wadogo wenye wanajielewa.
Macho inakaa kama amevuta bangi.
Na uende ununue data full.
what? Nyino kahawa ndĩranyua. Nyino kahawa ndĩranyua ndĩrenda.
10 bob, 10 bob.
Na natuaddress hapa.
We are even mature than you. We are even mature than you. If you knew what that girl is passing through, she's mentally disturbed. Hakuwa analala hadi
That's right.
Ati 10 bob cash ama dora.
kukula tunamlazimisha.
Dora anatoa wapi dora?
Dola anatoa wapi? Na hizi milazo ni za 50 bob pale kwa Mama Pima. We!
Sasa ndio hao wako hapo. Okay, umeenda umetengeneza video, umetengeneza content, umepata 3 subscribers, sasa ongea nao.
Ati nimepata 3 subscribers.
Yes, endelea Lucky Mom.
So unajua Nelson,
No, it's not me. Topista wako hapa. You're not talking to me. Unaongea na Topista. Ndio hao wako hapo. You're not talking to me.
si ndio, si naongea, I'm addressing 157 people.
Ongea na Makemboi.
Inaongea kwa watu 157. Unanielewa Nelson?
Ongea na Makemboi.
So mimi Makemboi inaongea na wao.
Aha.
Sasa shida iko wapi Nelson? I'm speaking. Sijanyamaza. I'm talking. So mimi wakati sister yake alinipea hiyo information. Sasa nikasema wacha basi nipee namba yao nimtafute. Akaniambia huyu ni Kezia.
Toa nini? Toa voice note. Sister yake mgani?
Oh, mnatoa voice note?
Sister yake mgani?
Purity. Purity, anaitwa Purity.
Okay, no problem. Alikwambia nini?
Niko na voice notes. Hebu nipatie a minute pia mimi nilete voice notes.
Toa hizo voice note.
Unajua we have to speak the truth kwenye natuleta. Wacha pia mimi naleta voice notes.
Toa voice note.
Wait.
But then thank you very much Topista. Thank you very much Tessa. Thank you very much.
Hapana, hapana, voice note zenye alikuwa anasema yeye ajui maneno zenye tuna nini sijui bla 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 bla.
Karibu, karibu VOO TV and but goja kwanza. Goja kidogo. Goja kidogo. Ah, goja kidogo. Okay. By the way, thank you very much. Congratulations. Nimepata video ya kwamba zile video mmenitumia. Faith amefika Riyadh. Thank you very much. Good job. Ile kujitolea mmejitolea. Faith amefika Riyadh. Thank you very much and God bless you. But anyway, tuendelee. Muendelee kuongea tuwasikize.
Sasa mi nikachukua simu nikapigia hiyo namba nilikuwa nimepewa, nikaambiwa anaitwa Kezia.
Juju.
Hata mimi nafungua simu nilete hizo audio zangu.
Wewe ndo tunaongoja, ndo tutoe zetu.
Si ni sawa, ningoje.
Ongea tu, ongea tu, tunakusikia.
Haya, tuambie vile Purity alisema.
Tunataka kusikia. Cause Purity mwenye anaongelelea VOO TV, Purity mwenye alikuwa anaongelelea alikuwa anatuambia we should not give the girl to any agency.
Sasa Purity vile
Okay? Wakasema wanatuma pesa tuwapeleke kwa kazini yake, tumpeleke kwa kazini yake Faith Riyadh. Whereby hawa wakasema hatuna sijui hatuna ikama, oh atafika je Riyadh, oh blasi alifika.
Okay.
before hiyo ikama, before hiyo
Ngoja kwanza.
Actually mamake hakutuma 38,000, alituma 30,000.
ikama.
Hizo za juu sisi ndio tumeongezea cause mwenye alienda na yeye gari ilikuwa 500 kuenda na bado anafaa kurudi huku. So mimi the only thing I can say kwanza, hata kabla hajatafuta hizo voice note, first of all, wewe ni mama, you are a woman.
Wakati mlisaidia huyo msichana
We kwanza ulikuwa stuck, someone helped you. Hata ulikuwa si umepitia masaibu ukasaidiwa hapa. What type of a person are you? Kazi yenu tu ni kuamka, mkiamka kazi yenu tu ni kuropokwa tu. Bora umefungua mdomo.
Kukua stuck it doesn't mean nitanyamaza wakati watu wengine wanateseka.
You don't have even full information.
Unanielewa?
Speak what you are aware of.
Kukua stuck haimaanishi nitanyamaza wakati watu wengine wanateseka.
You are a big woman, respect yourself.
Wakati mlisema mnachukua msichana mumvalishe, mumwoshe vizuri, mbona mlikuwa mnalia ati hamna ana suruali, mnataka pesa ya suruali?
That's what I'm telling you. You are a very old woman, respect yourself. Gulf ilikushinda, polesha hiyo kimbelembele yako Kenya. Uko na kimbelembele mbaya sana wewe.
Hakuna cha kimbelembele wala nini. Wacha nikuambie, kama umesema unatoa mtu kwa street, unaenda kumuosha kidogo kidogo, unasema ana suruali, tumeni hiyo pesa anunulie suruali. Haja gani unataka kusaidia mtu?
Wewe ulikuwa unapiga simu kutuuliza maswali gani?
Kama unasaidia mtu, si unasaidia mtu roho safi na unatulia.
Ukiwa kama nani wewe? Wewe
Wewe ulikuwa unatupigia simu kama nani?
unajua ufanye nini na uko Kenya hadi ati
Are you a DCI? Ulisaidia na nini?
DCI ya kazi gani?
kina tuma
Nonsense.
DCI ya kazi gani?
tunapigia mtu simu kila saa hapa na venye tumeteseka na huyu msichana hapa. Unapiga simu ndio upate like.
Mumeteseka nini? Mlitaka, you wanted a source of income. Hakuna kitu mnasema hapa hivi na siwaogopi. We need to stand na ukweli.
Zeeka pole pole madam.
Foundation na yako.
Hakuna kitu naniambia
Hata kama
Zeeka
ati sina
umevaa
pole pole Kenya.
adabu. So mlikuwa mnaitisha pesa mingi ya kazi gani?
Anatuvalia tai ati amekuja live. Shame on you.
umeoga sasa ndio uingie live, si ndio?
Shame on you. Shame on you too.
Bado na bado
Na bado utaoga sana. We are not afraid of you.
Hakuna siku nitaogopa, hakuna siku nitaogopa kuongea ukweli.
Na hata hatukutetemeka.
Na kama hata mngemulikwa zaidi, you are not ready to release the girl.
Wewe haukuwa one of our concern. The concern was Faith afike pale anafaa kufika.
sisi na mama
No.
You are not the mother, you are
yake.
Kama si kumulikwa, kama sio kumulikwa, you wanted to harvest
not the sister. Hatukutambui.
Na kuna huyu mama mwingine hapo anajiita Agnes.
from the lady, okay? Na hakuna kitu mtanishtua.
Sio Agnes ni alituletea maneno.
Acha kuita Purity hapa. We know Purity and we know her mother.
Si hata Purity alimletea, ni Agnes. Anaitwa Agnes na huyo ndio pia yeye ni kimama kama wewe bado.
The good thing, kama Faith anafika nyumbani ndio tunafurahia zaidi because mlikuwa mnataka kuharvest.
Sijui kazi yenu ni gani?
Mna harvest nini? Acha gani useme unataka kusaidia mtu na nianze kuomba chakula, ndio wewe unaomba suruali, ndio wewe unaomba sijui nguo gani.
Woohoo! Tuna harvest nini? Tuna harvest nini? Tunajiweza. Hebu tuangalie kama tumeshuka milazo.
Aha. I will not fear you.
Tuangalie kama tumeshuka milazo madam, na tufungangi tai usiku.
Siwezi ogopa Kemboi. Hata kuna Kemboi wazuri na kuna Kemboi wengine ni kujifanya tu.
Una kuwa mwanamke mwenye ako na heshima zake, you are too old.
So siwezi kuwaogopa.
Nani anakuogopa hapa?
Kama wewe ni Kemboi na umeamua kusaidia, saidia.
Nani anakuogopa?
Lakini kama wewe ni Kemboi unataka kupea pressure, pressure, pressure kazi gani?
Nani anakuogopa?
Wapi ile siku ulikuwa unasaidiwa? Wewe hata saizi urushwe nje na bwana yako na kuja kukuchukua nikulisha na nikuweke.
Na hii sura yako kama slippers za shetani.
Nao familia yako wewe.
We usituletee hata una haya.
Sasa hivyo unafunga tai
Mimi hata mkinitusi, mimi furaha yangu
Huyu ni nani huyu?
masaibu.
Faith anaenda nyumbani. Kama mngemulikwa, mlikuwa mnataka kuanza
Madam
Umechangia
biashara na huyo
yako
anything?
msichana.
Umechangia
umechangia nini?
Wewe ni wapole.
anything ama ni udaku tu?
Umechangia nini? Umechangia nini?
Umechangia nini juu anaenda home?
Fool. Hata na haya, huyu hakuna kitu anajua.
Unajua nini? Hakuna kitu anajua.
Unajua Faith hakuwa analala hapa kwa nyumba, hatukuwa tunalala kwa hii nyumba, anakaa
Ukimdomo tu unarusha hapo.
Ngoja, ngoja.
chini hawezi lala. Who are you even to speak? Hebu jiangalie, enda uoge, ng'ara kwanza ndo tukujua kwa social media.
Hakuna, hawezi kuninyamazisha. Hii ni kitu inaonekana, hii ni kitu inaonekana.
Hatukutambui na ututishi, hatutishi wangu na watu wajielewi.
Ah, sasa nitatisha nitakutisha nini?
Enda uoge, unaona vile unatoka kama mtoto wa high school.
Topista, nitakutisha nini?
Enda ukomee kwanza, tumekomaa kukushinda. Nonsense.
Nelson, salimia wa Kenya.
Hey, good. By the way, welcome to VOO TV Prime Time Show.
Sisi ni Wakenya Makemboi hatutishiwi. Wait for TV.
Karibuni hapa. Welcome.
Tumekaa na Faith, tunamlisha, tunamvisha, bado walali
Sasa hebu tusi.
That's right.
pia sisi hatulali. So wewe enda utafute likes na subscribers, au tushtui.
Wala hajapata pesa.
Au tushtui madama, tuko tunatafuta likes. We were looking after that girl because of her mother, not even because of herself.
Tulikuwa tunaangalia machozi ya mzazi, wewe hautuambii.
Lucky Mom. Okay, niko na swali.
Hakuna kitu natuambia.
That's why you love bitterness in you.
Okay, wait, wait. Order in the house. Ah, niko na question kwanza. Lucky Mom, wewe ulichangia how much Faith asaidiwe?
Alituma 10 bob, alituma 10 bob na niko na screenshot.
10 bob! Alituma 10 bob!
Niko na screenshot, alituma 10 bob.
Alituma 10 bob!
Ametuma 10 bob na
What?
anaitwa Dorcas Nyamboke wewe. Kwa M-Pesa.
What?
Anadhani sisi ni wajinga.
10 bob mchezi wewe na una adabu.
What? What?
Imagine 10 bob.
Lucky Mom, goja, wait.
Ati 10 bob.
We Topstar. Sikuongea na wewe.
Eh,
Okay, Lucky Mom, Lucky
Ako
Lakini sasa hela
Mom.
na milazo za mia kwa kichwa na
kwa chochote.
Lucky, okay.
anaongea.
Ati 10 bob. Ati naitwa nani?
Lucky Mom, ulituma how much?
We have the screenshots. Hey,
niko
Ulituma how much?
hata na adabu.
nayo.
Lucky Mom, ulituma how much?
Alituma 10 bob kwa group.
Ulituma how much? Goja wait.
Maskini, maskini kiwete.
Goja kwanza, can I talk? Okay, goja kidogo.
Lakini unanifurahisha.
Yes.
Okay, good. Lucky Mom, I'm just gonna ask you a question. Ile siku ya kwanza Faith alitolewa kwa barabara, kwa streets. Wewe ulichangia how much?
Ndio hii 10 bob. Ndio hii mnaona kama anacheza.
Goja kwa hey, meno iko, oh.
Ndio hii 10 bob.
Meno
Send 10 bob.
She sent 10 bob, 10 shillings. Na nimeshuka kwa kichwa yangu 4,000 and over.
kwani meno iko nje?
Unanikujia hapa na milazo za 50 bob.
Hebu leta hiyo message kabisa tuone yenye mnasema ya 10 bob. I want to see.
Unani address wewe na gani wewe?
What?
10 bob.
What type of phone are you using? Kuja hapa kutuambia wewe tulikuwa tunatafuta pesa. Pesa gani? Si tumejiweza.
Pesa gani?
Ona huyu. Kazi tu ni bakuli tu bakuli.
Lakini la
Hizi bakuli zenyu, funga bakuli mama. Koma kwanza ndio kuja uaddress watoto wadogo wenye wanajielewa.
Macho inakaa kama amevuta bangi.
Na uende ununue data full.
what? You know kahua ndĩranyua. You know kahua ndĩranyua nĩ
10 bob, 10 bob.
Na anatuaddress sasa.
We are even mature than you. We are even mature than you. If you knew what that girl is passing through, she's mentally disturbed. Hakuwa analala hadi
That's right.
Ati 10 bob cash ama dora.
kukula tunamlazimisha.
Dora anatoa wapi dora?
Dola anatoa wapi? Na hizi milazo ni za 50 bob pale kwa Mama Pima. We!
Okay. Welcome to VOO TV, mambo.
Welcome. Thank you.
Alice, ulikuwa hapa juzi eh?
Yeah, nilikuwa hapa juzi.
Hebu ambia watazamaji nini inaendelea.
Okay. Wow. Nianze tu kaa last time ama nianze venye ulisema ndo ningefaa kuanza?
Hapana, sema tu ile part ya vile tu ulianzia tu. Mwambie tu vile kunaendelea. Summarize story.
Okay. Okay, hi guys. Na hope mko poa. Yeah, so niko na my niece alikuwa job huku Hair. So nikaona alikuwa anani text, nikaona venye anani text hayuko sawa. Alikuwa ananishow nimuombee sana. Yeah, so after that nikaona imezidi. Nikamuuliza ni nini, akaniambia tu niko sawa but mniombee sana. From there mi nikapigia mamake simu direct nijue ka Mercy ako na shida. Anaitwa Mercy. So venye nilipigia mamake simu, pia mamake akanishow hivyo amenotice kuna changes cause Mercy anasema aombewe sana kila time kila time. Ukimuuliza anasema tu tumuombee. Then from there nikaona hiyo kitu si ya kawaida. Nikapigia ofisi simu. Nikawaambia venye naona Mercy akini text, naona hayuko sawa, so nikaomba wanisaidie tujue what next. So from there, before ofisi wanipigie tena, nikapigia Mercy through video call. Venye nilimuona physically nikaona amechange, amekonda sana.
Yeah. So nikaelezea ofisi tena, nikawaeleza vizuri na wakasisitiza. So from there ofisi ya Kenya ikapiga simu kwa ofisi ya Hail. Ofisi ya Hail nayo ikapiga home kwenye Mercy alikuwa anafanya job, ikapigia boss. Wakaambiwa wakuje kwa ofisi ndo waone shida ni nini. So the following day akaletwa ofisi. Venye aliletwa kwa ofisi wakaona hayuko sawa, cause kuna venye alikuwa anaambiwa sign document hakuwa anaweza. So from there wakarudi home, bosi yake akaambiwa mlipie ticket a home. So hiyo month alikuwa ashamaliza job, so hiyo salary yake ndo ilitumika kumlipia ticket. But venye walienda home, Mercy akaendelea kunitext I feel poa hivyo, ananiambia atajirusha kutoka, yani atoke huko kwa boma, atoke nje. Mi nikamwambia asifanye hivyo. So from there tena tukapigiwa simu ati Mercy ako deportation. So venye alifika deportation, Mercy aliweza tu kupeana namba ya mamake. Mamake akapigiwa simu na wasichana wa Kenya walikuwa wanaongea Kiswahili, wakasema Mercy ako deportation na anasema akujiwe. So hivyo naye mama ya Mercy akapiga kwa ofisi ya Kenya ndo wapige Hail, na hivyo ndo walifanya. Venye simu ilipigwa Hail, Mercy akaendewa from deportation. That is venye tunaambiwa, si ati ni kitu tunaona. So from there akarudi kwa ofisi and then after 2 days bosi yake akalipa ticket. Ticket yake ilikuwa ya from Hail to King Khalid, from King Khalid to Addis Ababa, from Addis Ababa to Kenya. So from there alikuwa afike, alitoka Hail 28th. 28th alikuwa atoke King Khalid, alikuwa afike Kenya 29th. So alitoka 28th. So sijui hapo venye masaa ilikuwa imepangwa, but yeah?
Mwezi gani? 29th, waambie mwezi gani? 29th of which month?
Okay, 29th last month. That is June. July last month. So from there, so mamake wakajiandaa wakamwendea airport, but venye walienda airport, Mercy hakufika. Venye Mercy hakufika, wakalala huko, then the following day wakaamkia. Hi. From the following day venye waliamkia wakashinda huko, so walikaa hiyo siku na the next day yote by saa 10. So walikuwa na goja maybe anakuja na the next plane hivyo, but hakufika. So from there wakapigia ofisi ya Kenya simu, wakaambiwa juu masaa imeenda, waende home wachunguze ni nini, what happened. So wakaenda home. The following day wakakaa wakigoja simu kutoka ofisi, hakuna. So from there tukafuatilia tena, wakaenda ofisi na from ofisi wakaweza kwenda kutrace kama Mercy alitoka from Hail alikwama wapi. So ndo wakaambiwa ati alikwama King Khalid, Riyadh sasa. So alikuwa na hizo vitu zake zinaonyeshana alitoka Hail mpaka Riyadh. So kutoka hapo haionekani kwenye alienda. So wakachunguza kaa ako huko, but finally wakatumiwa picha zake. Venye walitumiwa picha zake, alikuwa tu amekaa kwa nini, kwa kona moja.
Endelea, keep on talking. I'll show them the pictures.
Okay. Wakatumiwa picha zake, tukaulizwa kaa ni yeye huyo, na tukaconfirm ni yeye. So alikuwa amekaa kwa corridor hapo chini akiwa, yani picha zake zinaonyeshana alikuwa amepigiwa passport, ilikuwa imepigwa picha na nini hizo document za kutravel. So already alikuwa kutravel, but sijui what happened from there, hakutravel. So from there tumekuwa tukifuata, tumeenda hadi kwa foreigners, ikatake like one week ndo nikakuja kwa VOO TV atusaidie.
Tujue what happened. Mercy ako aje, cause hatujai muona. Hiyo yote story yote ni kuambiwa, si hatujai muona. Yeah, so story yote ni kuambiwa. That's why nikaingia nikaongea na VOO TV at least tuone ni nini ili happen. Yeah. Yeah, ni kama alimiss flight, but from there there's something behind missing flight. Yeah. So hiyo ndo tunataka kujua ni gani. Okay, simu yake ilienda off before I travel, ilienda off. So hatuwezi communicate. Sijui what happened, sijui kama alitoka nayo kwa boss, sijui.
So nataka tuanzie hapa. Huyu ni kazini yako, huyu ni niece yako
Yeah.
akiwa kwa airport.
Yeah.
Guys, you see that? Guys, you see that? Everybody see it? She left Hail, akafika Riyadh, and the family doesn't know anything.
Fi.
Kuna mtu mwingine wa familia ambaye yuko TikTok?
Yeah, kunaye. Okay.
Ako hapa?
Kunaye. Nimemu invite anaitwa Sherina Babe, ako hapo ame comment sahi.
Shelina, tuma request right now.
Hata kuna mwingine acha nimtumie nini? Kuna mwingine acha nimtumie share, ni share. Huyo ako Kenya.
Goja. Hi Selina.
Hi.
Sasa.
Poa.
Okay, karibu VOO TV. So you are the family members of
Asante. Yes.
Mercy
Yes.
Thuku. Uliongea na Mercy mara ya mwisho lini, Selina?
Ilikuwa date 26 July. But she didn't reply.
So that was 2 days. Oh, I could reply.
Yes.
Okay. So you two are going to represent the family. Okay?
Yes.
Hapa VOO TV naambianga watu, I believe in that's why I pray the God of VOO TV, because the God of VOO TV is real. Alice Twitter,
Yes.
And Selina, I had to pray. You'll never see Mercy again.
Yes.
What? What?
Oh my God. Tuambie kitu ingine. Usiniambie hivyo. Usiniambie hivyo. Oh my God.
God give me strength. God give me strength. God give me strength. God give me strength.
Oh my God. Oh no, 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 no. Oh no, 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 no. Oh my God. Oh yeah.
I mean, I gotta mute her. Okay. So, allow me to mute kidogo. And I will tell you what happened. I will tell you what happened. I'm the only person who knows this. And I'm gonna tell you what happened. Ndio mjue Mungu wa VOO TV is a real God. This, mi yangu nimelia imeisha. Yangu nimelia imeisha. This is what happened. This is what happened.
Umesikia Mercy alikuwa anaambia vile aliongea na anti yake. Anti yake aliona kwamba Mercy is looking weak. Alice, yeah. Alice told us here 2 days ago. Aliona hii Mercy alikuwa nakaa huku nikaa ameishaisha, eh? Right? And you see it went all the way mpaka boss wake akambukia ticket aende nyumbani. The last picture of Mercy akiwa hai is this one. So mimi nitaanzia hapa. That's where I'm going to start. Look at that picture very, very carefully, because this picture will tell the story of what happened to Mercy Thuku. Hapa ni airport. Hapa ni airport. Hapa ni airport. Do I have any moderators hapa? Watu wako ghost tag? Okay, thank you, Yannick. Riyadh. So I want you to know, this is the picture that I want, this, I will start from here. This is the picture that will tell the story. This picture will tell the story. Mercy alifika airport. Kumbuka she flew in from Hail. Flew in from Hail, akafika Riyadh, King Khalid. Out of whichever reasons, Mercy, we can only make speculations. Maybe she got confused. Me, from what I know, na naambianga watu, mapepo ya Gulf is real. And we have testimonies here every day, every day. We have testimonies here every day. Why do you think I spend 7 days a week talking about spirituality? Life is spiritual. Allow me to finish the story first. I cannot. Mercy arrived at the airport, layover. She was supposed to go from Hail to Khalid in Riyadh, from Khalid go to Addis Ababa in Ethiopia, then from Addis Ababa to Kenya. But when she arrived at Khalid International Airport, whatever happened to Mercy, we cannot tell and we don't know. She just went there on that corner. And she stayed on that corner. Do you know how long she was? Do you know how long she stayed there? You know how long she stayed there? You know how long she stayed there? Kumbuka the family in Kenya, they're waiting for her afike nini? Afike JKIA. Mercy Thuku stayed here for 7 days. 7 days.
7 days. Yes. 7 days, bro. 7 days. 7 days, bro. This is VOO TV. Nancy Nzau. That's a very good question. Didn't the airport attendant see her? Security. Keep on asking those questions. 7 days. For you to be able to understand. Sorry, let me rephrase my statement. This is VOO TV. The message I received and the phone call I received with all the information and everything else, this is her death certificate, which of course I've translated in English. So after 7 days, finally, they came and wakamchukua, wakampeleka back to Sakan, but she was already too weak. Mercy akapelekwa hosi and she died. That's the Mercy Thuku story. Mercy Mukuhi Thuku. Mama Hazel, all those questions are the same questions I'm asking, and I'm not getting any answers. Yeah. Yeah. I'm not picking it. I'm not picking the phone calls. No, I'm not picking the phone calls right now. Life is spiritual, bro. I'm not picking any phone calls right now. I'm not picking. Call me after. I know that maybe the family or they are calling me. I'm not picking the phone calls right now. I can take care of that after live. Hata mimi sina nguvu. Can I tell you a story? Wale wamekuwa na mimi for the longest time. Let me take you back to 2022. Those who remember.
Nilikuwa na msichana na kesi ingine ilikuwa chafu sana. Mimi nilikuwa nimekaa tu hapa. Actually on this same seat. On this same seat, I get a phone call. A lady by the name Jerry, who used to work at Sharjah Airport, akanambia VOO TV, kuna msichana amefika hapa, ametoka Saudia, mimi nimeitwa, nikapata msichana amejikojolea, nikapata msichana amejiendea choo kwa airport, na alikuwa peke yake na suitcase. Who remember that case? Nikaingia live, nikasema kuna msichana ambaye I had all the details, nilikuwa na picha, akachukuliwa Sharjah, akawekwa ambulance, hata hakufika hospitali. She died. But because again, that's why I keep on saying, the God of VOO TV. Choka, you remember? Ule dem alikuwa na vidonda. Because in the process, I'm like, what is going on? Nini inaendelea? Who is this person? How was she able to how was she able, you know, my question at the time is, aliwezaje kuingia kucheck in at Saudi airport? Na hizo vidonda, na vile alikuwa na vidonda kila mahali. How did they let her check in? And apparently someone brought her, akamdrop Sharjah and left. You guys, do you see where I'm coming from? I want to put this story, I want to add 1 + 1 = 2. Muone, when God is preparing you for something, he will always keep on showing you. Nelson, even if kuliendelea. Do you guys know I have an interview na yule msichana ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa hiyo nyumba that I've never released. So this is the second time I'm witnessing literally the same thing. Msichana anachukua ndege, anafika airport ya Saudia, Riyadh, anachanganyikiwa what to do. She goes to a corner. She stays there for 7 days. Don't ask all these questions, members of security, camera footage. I cannot explain that to you. Na mimi ndio wa kwanza kujua. Tulikuwa hapa juzi, nimekaa tu hapa. Kring kring, VOO TV. Kuna msichana ambaye anaitwa Eunice Achieng. She died 2 years ago in Saudi Arabia. The family doesn't even know. Huh? And because of me speaking out, we were able to repatriate her body and she was buried just a few weeks ago. There are so many things that I know that I don't speak publicly, but there are those things that I have to come here and speak because These families need clarity. You saw Alice, you saw Selena. They all thought Mercy, they're somewhere. Kuna vitu mi hujua mbele ya agents. Kuna vitu mi hujua mbele ya agencies. They were hopeful. Hata me, I was so hopeful for the family. I was so hopeful.
الكفيلة هي عذبته، هي اللي سفهته.
بسم الله عليك، بسم الله عليك برقبتك والله.
انت ما هذا العنوان.
Karibu Alice.
Asante.
هذا boss هنا موجود حايل. She's work here in their house. There is no about her.
Yeah. Boss.
هذا موجود هنا. She's working in this house. كفيل كفيل.
يعني
Name. Like you here, you work here. Your كفيل, your boss is my dad.
ما في معلوم.
ما في معلوم هذا family حايل.
ما في.
كيف ما في هذا مكتب ما في ودي.
في معلوم بيت.
بوليس ودي مكتب، مكتب ودي بوليس مكتب، كلام هذا كيف لازم.
يعني ماسي أول ما في مشكلة، يوم يجي بيت يجي مشكلة.
ما في مشكلة.
إي يوم يجي بيت يجي مشكلة، خلاص هذا البيت لازم يجي بوليس، ما في خلي كله شيل، كله بيت، مين غلطان يجي شيل،
لازم بوليس، لازم مشكلة ماما هذا لازم بوليس كلام هذا
ما في شيء.
لازم شيل.
لازم. إذا أنت بوليس كلام بوليس، أنت كلام بوليس لازم شيل هذا، هذا مسؤول هو كلام هو روت.
يعني بنت أول يجي كويس، إي بس يجي بيت هذا يجي تعبان،
يجي كويس. حتى شغل.
بسم الله عليك، بسم الله عليك، ما تبين رجعيها.
جوعه وذبحه بالجوع، تلقاه بضناه.
Hi. Am I audible?
Hi. Yes, open your camera.
I open my camera.
هذا في ثاني أبغى كلام.
Yeah.
You want to talk with him?
لازم أشوف وش يسوي بعدين.
Is it open? I don't know.
ما في معلومة هذا يجي.
Is the camera on?
She's want to talk with him.
No.
Okay, I don't know how to do it, but I just need to say something to the girls.
She's married.
Are you a family member?
No, I am not talking about any family members. I work here in Saudi in the agency offices as a supervisor, coordinator, and a translator.
Okay.
So I would like to advise girls, especially, oh, now I'm on,
Yeah.
especially the ones who have finished their contract and they want to renew the contract. Please, please, first go to the office, go through the office so that we can update you in our system. Because if you just make agreements with your clients, with your sponsors, we have something called Musanad, which connects all the two governments and the two agencies,
True.
so that we are aware of where you are, of your condition, okay?
Guys, take notes. That's a very good statement. Yeah, go ahead, Rehema. Yes.
Because you girls, you are here in Saudi, in the first place, venye mulikuwa let me talk in English so that others can understand. Our sisters, Uganda, Ethiopians, Sri Lanka, Bangladesh, okay?
That's right.
If you are about to renew your contract, first, please, I beg you, tell your madam to take you to the office so you can sign a new contract and we can update it in the system.
Mm-hmm.
Don't make agreement with your madam and they add your salary verbally, just by mouth. You are not sure.
After 3 months, they change their mind. Then you start calling the office. You call me as your supervisor, as your helper. I will not be able to help you because in our system, it says that your contract has ended with us. So we have no way to reach you out. We have no right to reach you out. So you guys, you have to understand this. Don't just make verbally promises with your customers, with your sponsor, okay? And regarding your salaries, please make sure your salary is going through the bank or you have somewhere you're signing every month and the date. Because we have several cases in the office of like 4 months I have not been paid, 5 months I have not been paid. Why are you staying 2 months continuously without being paid? Did you come here for charity? Please, once your month has ended, make sure your salary is with you. Either it is in the bank or you have signed for it and it is within your reach. Don't tell your madam to keep your salary for 2 months, 3 months, then give it to you. No. Keep your salary yourself for that 2 months, 3 months. Keep it yourself, then do what you want to do with your salary. Okay?
في تيك بس في كلام كله.
And Team Jadid, the new arrivals, please make sure when you come for the ladies, make sure you have always soap for bathing and like lotion or Vaseline. Make sure you have those four basic needs with you. Because sometimes you come in the company or office, then you have to stay in the accommodation for like 1 week or 2 weeks because your boss has traveled out or something has happened that your boss cannot pick you at the moment. You have to stay somewhere for some times. So please make sure you have those four basic needs.
هي راحت المطار، يعني الحين لها شهر.
Okay?
Okay.
هي بعد ما راحت المطار صار لها فترة قلت
And another thing for the girls, please, when you're in the house and you need help and we cannot reach you, there is places you can call.
توهم دلعوا
It's not a must you call a police.
يعرفون
You can call an ambulance.
ما سووا عندنا هذا جالس
And the ambulance will not leave that house without you.
ما يعرفون
If you call the police, they can come.
What's
We don't understand Arabic.
the number? What's the number?
For the ambulance, it's 9977.
Tell them.
Let me show it to you so that you
هذا شغال.
Can you guys take notes and then we go?
can keep it with you, okay?
No. Listen, what she's saying is still important for you guys. And then we'll continue with the death of with the story of Mercy.
Let me show it to you, okay? Like this one. Huh? You see?
Yeah, can you read those numbers out?
يلا الحاج.
Can you guys write it down?
This is ambulance, okay?
It's still helpful information. What's the number? Read that out.
سلام.
Can you read the number out?
Police is 99 here in Riyadh.
997.
See?
Okay.
بيت
What's the ambulance number? You said the ambulance number.
99.
997. Okay, guys. So
This is for the ambulance, 997.
7. Okay.
لا
Thank you very much.
مش قدام.
Why? What did you say? Why do you recommend?
Did you get that, please? Yeah.
Yeah, they got it. Rehema, why do you recommend? You say that they can call the ambulance and the ambulance will not leave the house without them if they're in trouble.
Yes.
Is that accurate? Guys,
Yes. Yes. Because if you call the police,
everyone who's here, okay, there's a question. Who will pay for the ambulance? Do they ask for money? And what does the victim say?
the ambulance is free.
And the ambulance is free.
And what does the victims?
Yeah.
Let's say, for example, I have a victim. She's saying, my boss is beating me. My boss is oppressing me.
Yeah.
My boss is doing this. Then she calls the ambulance. What should she tell the ambulance? Tell them.
Okay, I don't recommend this, but if you're really, really in trouble, just say you have fallen down the stairs and your leg is broken and they're not taking you to the hospital. Once they take you out of the house, you go to the hospital, there is police, they have to take statement. Then from there, the police will listen to you.
I like that. That's a nice strategy.
Because if you call the police while you are in their house, okay, if you call the police when you are in their house, the police will not listen to you.
That's true. That's true.
Yeah, I have experienced it. I am working here for like 4 years now.
So Rehema, can you tell them again?
I have experience. I have seen it firsthand.
Tell Rehema, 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 can you tell them again for those who are asking, for those who might be joining now, can you tell them who you are and what you do in that, who you are and what's your position?
Yeah.
Tell them for them to listen to you.
I am working in the agency office as a translator, coordinator, supervisor, and an advisor.
Okay.
So if anyone needs any advice, like there is a problem you have you cannot handle, DM me.
Okay.
If you are within Riyadh or anywhere else,
Thank you very much. Thank you. I mean, anything that we can work with.
and we can see how we can help each other.
Yes, yes, I like this. I mean, in the process of.
Especially you, if you need a translator, I am available for you, okay? If you need a translator from Arabic to English,
Thank you.
okay?
Rehema, after this live, can you WhatsApp me? I'm gonna send you the copy of Mercy Thuku's death certificate, and you have a look at it real quick, okay?
Okay.
Then you can tell, okay?
Okay.
Guys, okay, you see, again, the God of VOO TV, in the process ya kudeal na kesi ya Mercy Thuku, someone comes from nowhere, and this because what she's telling you is crucial. Okay. I mean, the most important, I mean, the most interesting thing with you, Rehema, is the fact that you are from Kenya.
Thank you. I have been trying to reach you.
Where? Did you call me?
Yeah. On Facebook, I just said you on Messenger.
Man, listen, hey. Facebook, I don't even check my messages on Facebook since 2021.
Yeah, I've seen that.
Okay. But I mean, remember, the most interesting thing with you is the fact that you are from Kenya, but you have the way you speak English, you have Arabic accent more than the Arabs themselves. Like if I was talking to you on the phone, I would think maybe I'm speaking to Mrs. Muhammad or something, something. Umetoka wapi nyumbani?
Actually, it's the same issue. When I speak Arabic on the phone with the Arabs, they think that I'm their own.
Arabic.
But when they come, they're like, yeah, they're like, what the fuck?
You speak Arabic?
When they see this,
Yeah, I got it. Yeah, I got it. Yeah. We're like, what the fuck? Yeah, that's right. So where are you from?
they're like, what the fuck?
Okay,
Who are you?
okay. Umetoka wapi nyumbani?
Nimetoka hapo nini Embakasi.
Ndio Embakasi volume iko sawa?
So guys, if you need help,
Yaani unaongea yani uko na hiyo Arabic accent, it's crazy. Awo. Hey,
4 years experience.
wacha tupumue kidogo. Watu wa Emba mko hapa? Okay. So anyway, Rehema, thank you.
Alright.
That information was very, very important. Ukishuka tu sahi, just inbox me on WhatsApp right now. I'll forward you that document. I would like you to have a look at it, okay?
Okay, no problem. And oh, another thing, girls, when you call the office, please, please, please stop calling the office when you are angry and crying. In that case, I cannot help you.
Because when you call the office and start saying, "Get me out of this house, give me another sponsor to work with, I cannot stay in this house, this woman is like," we cannot understand each other. Okay? And where there is women, there is always a problem, especially on Fridays. The ones who are in the house, they can understand this, especially on Fridays. On Fridays, I get calls 24 hours because of problem this, problem this. After 2 days, they have relaxed, everything is okay, everything is forgotten. So if you keep on doing this every Friday, every Friday, every Friday, when you have a real problem, I won't be there.
I won't be there.
So please try and keep your emotion intact. I know that you have risked everything to come here to do your work and the situation back at home. I know, we understand. Just try and keep your emotion intact.
Okay.
And another thing, let me say this in Swahili. Usiwahi onyesha Mwarabu machozi. No matter what he has done for you, usiwahi muonyesha machozi. Don't show the enemy your weakness. Stori zako za nyumbani ziache zibaki nyumbani. Usikuje kumwambia venye mko na shida, venye sijui kwenye mnaishiaje, venye hiyo ndo itakuwa weapon yake. Atakuwa kila wakati anakuita maskini. Ndio itapitia hapa, itaingia hapa, but kwa roho itakuwa imeshika na inaweza kuletea pressure out of nowhere.
She's right. She's fucking right. She's right.
Sawa? Usiwahi mwambia story yako ya life venye umepitia, kenye hujapitia. Kuwa tu a normal person, because also her is a normal person. Pia yeye ako na hormones reaction, pia yeye ako na damu. Sasa mnaonaga tu true true, masista zao wakikuja ama marafiki zao wakikuja, you are the topic. So atawaambia hiyo story yenye wewe umemwambia, kwa sababu hawana anything else ya kuongea apart from wewe. You are the only new thing they are seeing. So you are the only topic that they are going to have. And when you hear, hata kama no matter how strong you are, ukisikia unasengenywa lazima itashika kwa roho somehow. So keep your business to yourself. Wachie au na mabusiness zao, usijaribu kuingiana na wao kabisa.
She's right.
Okay? Your story to yourself. Make sure huyu Mwarabu anajua, hata kama umekuja huku Saudi na una mtoto, make sure anajua uko na watoto wawili na wako shule. Make sure hata kama huna wazazi, anajua uko na wazazi, ndo akikuona kwa simu anajua una communicate na your family. Lakini sasa wewe ukikuja kujionyesha na venye wewe ni slay queen, hauna wazazi, wazazi wako walikufa ama hauna watoto bado hujazaa, akikuona kwa simu of course ataleta shida na mtakuwa mnagombana almost 24 hours kwa sababu simu ni muhimu. So akikuona kwa simu umemwambia kuna watoto watatu wako shule, kila mwisho wa mwezi ana make sure amekupatia mshahara yako ndio watoto waende shule. Every end month unamuonyesha shule, chakula ya watoto, umeachia mtoto nani hivyo. Alafu another thing, all the women in Saudi, no matter how hard headed they are, they respect the man. Hata kama baba ya mtoto alikanyagwa na lori ama alikanyagwa na ndege akivuka barabara, we sema tu wako. The moment utakuwa unamwambia bwana yangu amesema, atatii. Am I speaking something to my girls?
Absolutely.
Please tuelewane.
This is top notch advice. Top tier.
Thank you guys.
And I hope
Asanteni kwa kunisikiza tafadhali. I know mimi sipendagi hata unaona hao watu wenye wanakuja wanajiuza, I don't judge. I don't judge. You have a problem out there, reach me out. I don't judge.
What do you mean kujiuza? Are you talking about wale makembe wako huko nje wanatombatomba ovyo ovyo?
Yeah, it's true. I walk around, I have seen it. I have been victimized because of being an African.
What do you see?
Although I don't sell, but I have been victimized of being an African. Huku ukitembea, as long as you're an African, the man, they will horn the cars at you, they will surround the areas around you. They will try to reach out to you.
So Rema, so even like all these, let's be very specific, like in Riyadh, tunajua huko nje kuna place za istiraha na huko hizo vitu zote.
Too much,
So
too much.
tunajua.
It is disrespectful to even to the one who are not selling. But what we do, it has started, it has started, and it is continuing.
How does it make you feel when you see your sisters in that position?
It breaks my heart. It carves my brain. But there is nothing we can do.
Guys, mmesikia? That was top notch.
It is true.
That was top tier advice. And remember, she's working at the kwa ofisi. She's a translator. She sounds like Arabic. I mean, like if I was talking to you on the phone, I would think I'm talking to an Arabic person. That's the geniusness of Kenyans. Like Kenyans, they know how to adapt. Like you've come, Rehema, you've adapted perfectly to the Saudi lifestyle.
Yeah.
What's your background? What's your umetoka wapi? I mean, what's your background? As in, when ni Mkale, when ni Msapere, when ni Mkikisii, where?
No, no, no. I'm a half Kamba, half Meru. My late father from Meru.
Yeah, I knew.
My fabulous mother Kamba.
I saw Kamba in you. I saw Kamba in you.
Yeah.
I can see. Okay. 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 Yeah. So half caste Kamba na Meru.
Okay.
Okay. So guys, that was the one number that I let's repeat that number one more time.
Yeah.
997.
Yeah.
Wale ambao, actually, you know what? The thousands of messages in my inbox sasa zimekatwa by half.
Yeah. Because let me tell you something. If like somebody is calling me, they need help and they are beating her in the house, serious beating. She's complaining of beating. We cannot reach her immediately. We cannot reach out immediately because me, I have to report to my superior and I have to wait for my superior for results. And the superior has to wait for the superior. You understand? So we cannot reach you immediately. Okay, me sometimes wana advise mtu hata agome kazi.
Okay. Let me show you something in real time. I'm gonna show you in real time. You know, even when I'm running my show, my phone is beeping constantly because watu wengi haezi pata nafasi kuja hapa juu. Now, check this out. I'm gonna give you this example, okay? Wait, wait, let me show you something right now. This is happening in real time. Okay, you ready? Okay, you ready?
Yeah.
Haya. Hapa, this is Hi VOO TV. Huyu ni sistangu, amekuwa offline since May 13th. Up to now, hatujui ako wapi. By the way, ako Riyadh. We need your help. Anaitwa Ruth Nanjala. Hiyo May, boss wake alituma do Kenya, tena akareverse. Tangu hiyo siku, my sister hatujai muona online tena. What would you do in such a case?
First of all, try to reach calling direct, the number direct. Hiyo ndo first thing. Unapiga namba direct. Namba yake ya Kenya.
Which number?
Namba yake ya Kenya.
Yeah, hapatikani. And but the family, they are watching, wako hapa.
Ni mteja.
Yeah, ako mteja.
Okay, kama ako mteja na mmejaribu ku reach out mdosi.
Wacha type.
Nisaidie hiyo namba ya huyo madam.
Goja. Mdosi ashiki simu.
Nipatie namba ya mdosi. 05
Ngoja, ngoja, ngoja. Jesus Christ. The God of VOO TV. Don't forget, we still have a death case we are dealing with, eh? And then she comes from nowhere. Watch this. So Rema is not your name. What's your real name?
Maimuna, Maimuna Rehema. I'm a Muslim.
Maimuna Rehema, okay. Okay. Maimuna Rehema, okay. So I'll text you the direct number of the employer.
Okay.
And now the good thing is,
Huyu msichana umesema anaitwa
Ruth Nanjala.
Ruth Nanjala.
Number ni 055
055
646
646
5472.
5472. Hiyo ndo namba ya mdosi.
Yeah.
Okay.
Na msichana anaitwa Ruth Nanjala.
Ruth ama Rose?
Ruth Nanjala. She's Luhya.
05564 6 5472.
Hi VOO TV, I'm Eunice Atieno.
Sana.
Okay. So, Mayumi, welcome to VOO TV. How can I help you?
Oh, hello.
Hello.
Hello, I'm Mildred.
Okay. Hi, Mildred.
Hi to you.
Talk to the world.
Mildred. I'm in Saudi Arabia, and I'm here to inquire about my sister, my elder sister.
Okay. What's going on?
Yeah, my elder sister was in second deportation last month, and on 20th, we found news that she passed away.
What?
Yes, we found news in the morning that she passed away, but we were not sure. We were not sure. I even showed in your channel, there was a post there.
What's your sister's name?
She's called Mary Wesonga Maya.
And you got the news that Mary Wesonga has died now?
Yes, on 20th, and then a few days later, we heard that she's in ICU.
And that's your sister?
Yes, she's my elder sister. So when I tried to follow up, I even went to embassy for assistance because I'm in Riyadh, Saudi Arabia. I went in embassy.
Good.
I asked if they have any information about her. They told me that they don't have any information.
Jesus Christ.
And after that, I got news from one lady from Second Deportation who told me that there is a nurse there. A nurse said that my sister is alive.
Who broke the news to you that she's dead?
They were ladies that she was using her phone while she's there. She didn't have a phone.
So we have a group of Kenyans in Sakan who are saying she's dead. And then there's a nurse who is saying she's alive.
Yes. Yeah, after they said that she's dead, after like 3 days, we got news that she didn't die. They took her to the hospital and she was alive.
Okay. And we're talking about, did they say which hospital she was taken to?
Yes, I followed up to the nurse who is in Sekan, and she told me that they took her to Al Iman Hospital here in Riyadh.
Okay, good job. Good job. Let me first of all say, number one, you're doing a good job on the follow-up. Okay, so we have the name of the hospital, Al Imani Hospital, right?
Yes, yes.
Let me see. Al. Okay, and then what happened after that? Did you follow up on more?
Yeah, I went there.
Did you go to the hospital?
Yes, I went there and I didn't find her name.
What?
Yes, I tried, I asked, they checked in system, but they told me there is nobody like that. They don't have any information about her.
So she's not inside Sakan and she's not at the hospital.
Yes, and while I'm there, I called the same nurse while I'm there. Then she didn't pick the calls and she even blocked me.
Jesus Christ.
Yes, she blocked me. So when we came back, so when I came back, I asked again the same lady who is in Sekan, who is claiming that she's having her documents, even her belongings.
Jesus Christ.
There is one lady there who introduces us to that nurse.
Yes.
So I asked her, why did the nurse blocked us? And why is it that my sister is not in that hospital?
Oh my God.
So after like 2 days, the lady came back and told me that the nurse told her that she was transferred to another hospital.
And did they give you the name of the other hospital that she was transferred to?
No.
So in other words, we don't know where you don't know where your sister is, and you don't know whether she's dead or she is alive, because now we have all these different stories.
Yeah, now that's what we are asking ourselves. But before all these things, the agency, the Saudi agency, they already confirmed that she died.
On 22nd, they confirmed that she's dead, but the nurse came and said that she's alive.
Are you guys getting lost in this story? So the agency said that your sister died on the 22nd.
No, on 20th. She wrote the letter on 22nd last month.
Mildred, have they given you any document that says, that confirms officially that Mary Wesonga has died?
Yes, there is document that my brother went to Foreign Affairs,
Mm-hmm.
and there is reply that there is document that saying that she died.
Okay, now that's that. With that said and done, I can then also approve that. If your brother went to the Ministry of Foreign Affairs and there's that confirmation that she died, then it's official. If the agency has said that she died, then
Yeah.
that's official, because the agency in Saudi, they communicate with the ministry. But now the question is, where is the body? The only one place that I have in mind, okay, you're in Riyadh, right?
Yes, I'm in Riyadh.
Okay, and you've done a very good job, Mildred. Have you gone to Shemesh? You have to go to Shemeshi Mortuary.
I have not, because now you see that nurse is the one who gave us hope. She gave us hope.
Mm-hmm. I know, yeah.
Even she said, yeah, she gave us hope, and now we were very happy that she's alive.
Yeah, but you know, the thing is, like I say, there's hope and there's hope and there's then the reality.
Yeah.
Okay, I feel so bad about this, the way you've actually been, because you've been taken around, even going to the embassy and going to all these offices and going to the hospital. You know, the embassy says we don't have her name.
Yeah.
You go to the hospital, we don't have her name. You know, that must be really, that's a traumatizing experience for you as a sister and a family member. But we can add one more. There's one more. We cannot give up. Since you're in Riyadh, Mildred, okay, I'm going to challenge you.
Yes.
There's one more place that I want you to go and check.
Where exactly?
And that's going to be Shemeshi Mortuary, Shemeshi Mortuary Hospital. Mm-hmm. Yes. Yes. And with that said and done, I will also, Kenyans in Saudi Arabia, can you type the number? Can you type the two numbers for Mildred in the chat? Take these numbers as well, Mildred.
Okay, just a minute. Yes.
And people are showing you all the love in the chat. Thank you very much. The whole world is listening to you. And okay, Nemo, can you type the number? Drop the number in the chat. So that, and oh, and also there's something which you said which was very powerful. You said your brother went to the Ministry of Foreign Affairs in Kenya and they confirmed it.
Yes, they confirmed on 22nd,
Mm. Yes, yeah, that one right there.
2 days after the incident.
Okay, so let's start with, okay, write the first number. So the first one is, you're in Saudi Arabia, so you don't need the code. That's going to be 500
Yes.
755
755, yeah.
060.
060.
Mm-hmm. Okay. Sorry, man.
Yeah, it is hard, but it is better to know the truth, even if it hurts.
That's right. That's right. That's right. When did your sister go to Saudi Arabia?
Yeah, it was like 1 year and 6 months ago. Yeah.
And when did you, Mildred? And when did you go? When did you go to Saudi Arabia?
Me?
Mm-hmm.
Okay, I went 2 weeks earlier than her.
Okay.
Yeah.
The same thing, man. Welcome to modern slavery. That's what happens. Welcome to modern slavery. That's what I tell you all the time. Did your sister complain about any mistreatment by the employer?
Okay, the first house that she worked, she complained and then she ran away.
Okay.
And then she went second while she was sick.
Mm-hmm.
Yeah, she surrendered. She wanted to go home.
Okay. So she went to the first place, first home. She ran away because she was being mistreated, and then she was walking outside.
Yes.
And then she surrendered to Sakan when she was sick.
Yeah, she stayed there like 3 weeks in Sakan.
Okay. Did they say exactly what she was having?
No, she became like depressed before she went there, and she was vomiting a lot. Even in Sakan, they said she used to vomit. She was vomiting without eating. She vomit every time. Even that day, they said that she vomited blood. There was blood everywhere in the whole night.
Wow. I'm sorry, Mildred. I'm sorry. Did she have any children?
Yes, she have three children.
Husband? Oh, she was just a single mother.
No, she didn't. Yeah, she was a single mother with three children.
Okay. And where do you come from in Kenya?
From Western in Busia County.
Busia County. Okay.
Yes.
Yes, because this news was brought to me also from Sakan. And I
Yeah, I saw.
made the press report about Mary Wesonga.
Yes, I saw on your channel the same day.
Yeah. And that's what the people who were communicating with me from the inside, that's exactly what they said. They said she was vomiting and she was sick,
Yes.
but they were sure. They say that she died. So I was actually waiting for more documentation for us to have a closure. The fact that the nurse reached out was giving you false hope, I don't know why she was doing it. I don't know why they were doing it. But these are Arab people.
Yeah,
They can tell you anything. They can tell you anything.
yeah. Even me, I wondered why she gave us news and then she blocked us.
Have you been able to reach out to me on WhatsApp?
Yeah. Even today, I found your contact today, and I sent some messages there. I sent you some details there.
Okay. Let me try to check real fast. You see your name is Mildred, right?
Yeah, but I used Mayumi in WhatsApp.
Okay. And Can I have the last three numbers of your WhatsApp number? The last three digits.
312.
What do you say? 3?
12.
312. Okay, let me see. Oh, okay. Okay. You are even texting me. Okay, so you even sent me the messages when I was on live, right?
Yeah, I sent before I joined.
Yes, this is Mary Asonga right here. Yes, yes. Now I'm looking at the doc. Yes, this is her right here. Allow me to do this so that the audience can see who we are talking about. Yes, this is the Mary Asonga. Yes. The messages that you had. Okay, perfect. So Mildred, give me 1 second, okay?
Okay.
So I want them to know who you're talking about. And that's your sister.
Yes.
When she left Kenya, was she having any health issues when she left Kenya?
No, she was okay.
When was the last time you spoke to your sister?
Okay, I spoke to her a few weeks before she get well, but while she was in Sekan, I used to talk to her friends because every time she was telling me, no, don't disturb her, let her sleep. She's having headache. She didn't sleep like that. So like 3 days, I didn't speak to her, but I was speaking to the lady close to her.
There were also allegations that she was poisoned, right?
Yes, they said that symptoms was like poison, symptoms that she had.
So again, that is something, how do we prove that? Do we have any medical documentation? See, and the reason why they were telling me that, it's poisoning, they were suspecting poisoning, is because, like you said, she was just vomiting the whole time.
Yeah.
So Mayumi, let me just save your number right away. Okay.
Thank you.
And then I'll catch up with you after the show, okay?
Okay, thank you so much.
Yeah. Sana sana. Mercy alikuwa na watoi?
Eh, alikuwa na mtoi.
Njeri jikaze.
So now you know. Njeri and Alice, ile kitu mimi iliniuma kabisa ni kujua kwamba alikaa hapo kwa airport siku 7 suffering. And Alice, nĩngũtũmĩra kĩrĩa, nĩngũtũmĩra document icio wone ona mwĩna Njeri.
Okay.
Hebu ambie tena, Mercy ametoka wapi?
Yeah?
Mercy ametoka wapi?
Mercy ni mtoto wa sistangu. Kwetu ni Githega, ni wa shamba huku side za Embu.
Alice, hatukusikii, hatukusikii.
Ndio
Weka microphone ikuwe free.
Ndio nasema Mercy mamake ni sistangu.
Yeah.
Kwetu ni Kiambu, Githega, but mamake wamebuy shamba side za Embu.
Okay.
So huko ndo wamejenga. Yeah, sijui location, sijaienda huko, so najua tu ni Embu.
Alikuwa ameolewa?
Hapana, hakuwa ameolewa but alikuwa na mtoi.
Yeah. Wazazi?
Yeah, ako na mom na ako na dad.
Okay. Nimewaambia?
Sijawashow but Njeri ameshow sistangu mwingine ndo wajue venye watafikishiwa habari by kesho. Yeah.
Leo ni Friday ama leo ni, I mean, huku ni Thursday. So nyinyi kwenyu ni Friday, si ndio?
Ni Thursday.
Thursday.
Thursday 2:27.
Okay.
Thursday.
Thursday, yeah, Thursday. Yeah.
Leo ni Thursday.
Huku bado ni Wednesday. Yeah. Unajua Mungu amebariki. Hii VOO TV imebarikiwa. Mimi nakaanga tu hivi napata tu phone call, naambiwa hivi ndivyo kunaendelea. Hivi ndivyo kunaendelea and nobody else knows. Kuna vitu zingine nitawaambia behind the tent, eh? Of course that I cannot speak publicly.
Okay.
Lakini fact is, Mercy alikaa pale kwa airport for 7 days, akachukuliwa akapelekwa Sakan, alikuwa amegonjeka sana, kutoka hapo akapelekwa hosi and she did not make it. So to be accurate, Njeri and Alice, Mercy has been dead for 20 days. Apro, yeah, 20 days. Do you see it makes sense? Juu angalia, si ilikuwa afike nyumbani 28th July, si ndio?
29 July.
29th. So 28th ndio alifika airport, 28th of July, si ndio?
Yeah.
29.
Okay. So do the calculations.
Yes. Yes.
Peleka 7 days. So Njeri, so Mercy alikaa pale from the 28th pale kwa layover, stayed for 7 days. So let's say alipelekwa Sakan on the 4th of August, si ndio? Fanya hesabu. Okay. And then And then from there akapelekwa Sakan. Kupelekwa Sakan, she's too weak, akapelekwa hospitali. Because the report, the death report, it even mentions the time she died. Yeah, alikufa at 10:59 a.m. You see. You know, mi ile kitu mimi sasa nilikuwa najiuliza, the 7 days alikuwa pale kwa airport, and knowing the last memory of Mercy will be this. Akiwa amelala hapo kwa hiyo kona. It's like it's the only place she found peace. And she went there. And the familia wanagojea msichana wao afike, and the devil had other plans. That's so painful. Those pictures were taken the moment they went to pick her up. Those pictures were taken the moment they... You know, actually, let me tell you something. This thing makes sense. Hata ukaenda airport, let's say uende airport na suitcase yako ukae tu hapo tu, hapo tu anywhere. You can sleep. No one will start talking to you because you are there. But I think hii ya Mercy, someone realized, kwa sababu, you know, can you keep on asking the same question for the 100th time? That's when they went to pick her up. And I repeat, kuna vitu ambazo siwezi nikasema hapa live. So Lucy, exactly, hizo seven, you know, alikuwa anakula nini ama, that's why she was so weak. You know, it makes sense. Kumbuka she had nothing. Kama umeingia hapa 5 minutes ago, okay, kama umeingia hapa 5 minutes ago, I'm gonna give you some advice. Just be quiet. We've been here for hours. Na mianga to VOO TV. If you come to VOO TV and you find a story going on, just take 10 minutes, 20 minutes and just listen. Mtu anaingia hapa tu after 30 seconds ameanza kurukisha mdomo. Stay here. And again, if you're blind, the first thing you should see, read up here. Oh, it says RIP Mercy. Okay. These are the family members. Okay. Let me listen first. It's sad, bro. It's so sad. It's so sad, man. Kama singeambiwa, Lucy Alice na Gasheri. Kama singeambiwa hamngekuwa mnajua anything. Maybe hata maybe mngekaa for 1, 2, 3, 4, 5 months na hamjui. I'm telling you for free. Now I'm speaking in codes here.
It's true.
Does it make any sense?
Yeah, it make a lot.
Yeah. Does it make any sense? Kama singe nini?
Yes.
Gasheri na Alice. Hamngejua.
Yes.
Let me tell you the other big problem you're going to be having. Can I speak it loud?
Yeah.
Mnaona hawa watu ambao wanashinda wanakuja pa VOO TV wananiambia
Yes.
kuna msichana wetu alienda Saudi, hatujamwona since January. Kuna msichana wetu hatujamwona for 6 months. All these missing people that are being reported on VOO TV, God help me to Mungu anifunge tu mdomo. God help me to Mungu anifunge tu mdomo. Yeah. I think Echo iko na, okay, I think imeisha. I think Echo iko na, you know what you should do if you're watching this live? Ka uko na any family member who's working in Saudi Arabia, pick a phone call and call them right now. And if you cannot find them or locate them and you haven't spoken for them for months, uanze kujipanga mapema. Let me see if Echo iko na, let me see. I think Echo iko na, yeah, Njeri. Hello, hello, hello. Mic check, mic check. Okay, so Echo iko na Alice. Let me mute Alice kidogo. Mic check, mic check. Okay, so uko na Echo. Alice. Uko na Echo. Kuna vitu mingi sana ningetaka kuambia, but I will speak in parables. Kuna vitu mingi sana ningetaka kuambia, but I will speak in parables. Gasheri, hebu shuka. Gasheri, Jerry, hebu shuka alafu utume request tena. Mic check 1 2 1 2. I can't be having echo. Anyway, today I'm kind of peaceful. Mmesikia? Mmesikia? Kumbukeni. Si mmekuwa hapa niki expose kifo cha Esther, kifo cha Eunice Atieno ambaye alikufia Saudia for 2 years ago. Kama singeongea, familia ingejua? Haingejua. There is one thing I want to say. I'm a human activist. I don't work for the government. I'm not part of the government. The only government that I serve is the government in heaven. Through this VOO TV, many families have been able to reunite with their loved ones, dead or alive. Na juu ya historia ya Mercy, I will speak in parables here. Those who were in my Telegram group, niliwaekea picha ya maiti ya Eunice Achieng, watu wakaanza kutoka group, na ilikuwa tu ni picha moja, just for you to understand what I do here.
And the kind of things that I am able to bring to light. That's why I have found my new definition. I am light and I am love. I am light and I am love. Hata kama sahii Alice, hata ukapigia agent wa Kenya simu umuulize pahali Masi yuko, ataanza kuambia stories za jamba. Ona ũngĩmahũrĩra thimũ thaa ici, ta rĩu ũngĩmoria ũmorie kũrathiĩ atĩa rĩ, gũtirĩ no ũngĩambia kũheo story. Ũguo matinda makĩmũhe tũrũgano twa story, anga akinyire, gwathire, kũhana, gũthiĩ ũguo, gũtirĩ ũndũ mũrerwo. Today nimeongea. Faki to join the VOO TV TikTok Telegram group. Go to my TikTok bio, click that link, and you can join the Telegram group. I'll keep on sharing more. I'm telling you for free. Ngoja mas, Alice, unmute mwanaito. Unmute. Tutirakuigua. Unmute hapo chini kwako. Yeah, ongea sasa mami.
Yeah? Oh, ndo nasema ofisi so far ilikuwa inajua anything cause hakuna venye tumecommunicate na wao so far those days.
Washawaambia anything?
No,
Washawaambia anything? Thank you.
hawajai.
Si ndio sababu ulikuja hapa 2 days ago.
Yeah.
Yeah. There you go. Do you know why I keep on saying sisi I mean, that's our slogan, sisi ndio wengi. Do you know why? Do you know why I picked that slogan, sisi ndio wengi?
I don't know.
Because it's God's side versus the other side. We are on God's side in every battle.
Yeah.
Yeah. It's us versus them. And let me tell you something. When you are walking with God, Buddha, that's why you see me, I walk and I speak fearlessly. Ni vitu gani? Look at the hundreds and thousands of cases I've been able to bring to light that could have vanished in darkness. How many things have I been able to bring to light that could have vanished in darkness?
So many things.
I don't work for the government, and I will never work for the government, and I don't want to be part of the government. I'm a human activist with influence. My VOO TV Telegram group, after this show, nitaekea picha za mwili wa Beatrice Waruguru, yule ambaye nilipigania akatolewa Saudi Arabia tukamzika akiwa hali mahututi. Maiti iliwekwa Saudia for one full year. Nitaekea leo. You know, now people are understanding. Nikiongea hapa, when I speak, they're like, oh my God, now we are now say Buddha. Kumbe VOO TV anakuanga akifanya hizi vitu na ndio sababu anaongeanga hivyo akiwa hivyo passionate. Now you're understanding this. Oromwe, to join my Telegram group, enda kwa bio ya TikTok, click that link and join the Telegram. Nimeingia Telegram. Na niliwaambia kuna there are things that you're going to see that are going to make. I receive it. Na kuanga na file, kuna file inaitangwa VOO TV X files. Hiyo inakuanga tu ni ya post-mortem reports. Yeah.
Ndio for example ukisikia Alice nikiambia watu tulipozika Eunice Achieng ilikuwa tu ni mifupa, hata jeneza haikuwa, Eunice Achieng hakuwa more than 5 kgs. Si muliona? Ukiangalia ametolewa ubongo, ametolewa macho, sehemu za mwili zote zimetolewa. Ana uterus, ana nini? Hiyo ndio mnapatiwa muziki.
Okay. Okay. In short, can I ask a question?
Yeah, of course, mami.
So, do you mean that Mercy was murdered or
Now, kumbuka Mercy alikuwa anasafiri Mercy, no, Mercy was traveling home.
something? Yeah. Yeah.
So the one thing that I'm 100% sure ni kwamba kukaa 7 days pale kwa airport vile vile alikuwa amekaa. Kuna chakula, hana maji.
Yeah.
Si alikuwa anaenda kununua vitu. See I'm coming from? Okay. But what I'm saying is this. Wewe mkiongea na Mercy, kuna mara kadhaa alikuwa anamwambia mimi niko hapa, mimi ulisema, wewe mwenyewe ulisema, and she told you I'm not doing well in this house.
Yeah.
Number two, we know that she had, okay, I don't know. Let me pick this right here. Atieno,
Yes.
I'm running my show. Can you call me after the show? Thank you. The question is, what happened inside the house? Mbona alikuwa amepunguza weight akiwa kwa nyumba? Mbona alikuwa, you see I'm coming from?
That's why. I'm getting you.
Yeah. Mbona afike kwa airport layover and instead of checking in to the aende kwa the next plane ndio aende Addis Ababa alafu aende nyumbani? Why did she choose to go to this corner and sleep? Actually, I'm trying to, I'll do something real quick. Eh? I'll do something to her.
Okay.
Hebu elezea watu wa VOO TV hapa, those who are watching. Tell them what you saw the time uliongea na yeye vile when she left alikuwa ametoka kwa bafu na mkaongea ukaona vile alikuwa anakaa. Hebu repeat your part tena.
Yeah. So mi nilimcall through video call. After kumcall through video call, ndo akanishow ametoka kutake shower, but mi venye nimuona physically huku alikuwa amekonda, yani mifupa zimeingia tu hivyo ndani. That's why nili have yani kucall nijue shida ni nini. Alikuwa anatetemeka kuongea ilikuwa shida. Yani nilikuwa na mharass ndo aongee. So cause yeye alikuwa anasema tu mniombee sana. Alinitajia I'm spiritually being attacked. Aliniambia hivyo, but mi singeelewa about spiritual attack, unaona? Yeah, but mi akanishow aje, alikuwa ananiambia mi ni mtumishi wa Mungu, like nimetumwa nibadilishe hawa watu na Mungu, watajua kuna God. So hapo ndo nilishindwa, how comes hata mi mwenyewe siwezi sema kitu kaa hiyo.
So nikaona hayuko sawa. Hapo ndo nikachukua steps za kucall kwa home, then from there nikacall ofisi. Venye alipelekwa ofisi wakaona yes, hayuko sawa. Yeah, it was ilikuwa hivyo. Hmm?
Nataka there is something you've left out kwa hiyo part alikuwa anakuambia anapigana na mapepo. Kuna kitu alikuwa anakuambia.
Oh, so hiyo ilikuwa siku ya kwanza. Siku ya pili after kupelekwa ofisi akarudi, nikamcall tena, ndo nikamuuliza, akaniambia atajirusha aruke kwa nini kwa wall akuje hii side ingine ndo escape. Nikamwambia hapana, cause alikuwa ananiambia sijui kama nitaweza cause hiyo ukuta ni kubwa. Nikambembeleza asiruke. So from there ndo akaanza kusema aje, akaona dove imekuja, dutura inaitwa aje, dove. So venye aliona akasema ameona zikiwa mob. So yeye aliniambia ziko mob, zimetumwa zikuje zimchape, but mi niliona ikiwa moja, akairushia mkono na ikaenda. So hivyo sikuweza kudifferentiate, maybe ni depression ama ni hizo spiritual being attacked, so sikujua, but the real life niliona hiyo dove. Yeah, niliona mimi, hata niko na hiyo ka screen record, nilikuwa na screen record. Then nikamuuliza, kwani bosi wako hakuulizi mbona ufanyi job? Cause akichukua hivyo alikuwa tu anatype anatype anatype. Namuuliza kani huku mi nikuwe nje for like 10 minutes na ni masaa ya kazi, watashindwa, mbona si yuko kazi? Akanishow like wanajua venye wamenifanya, hawawezi niuliza, hawaniulizi. Like the last night alilala nje ati akizurura huko kwa compound, cause kwenye analala hiyo last night alilala akizurura kwa compound ati cause kwenye analala kuna vitu zinamchapa, like alikuwa anasema mbwa hivyo. Yeah. So sijui in real life kama ni zilikuwa mbwa ama what was they, sijui. So hivyo ndo ili happen. So tukaitiwa tukaambiwa ako deportation. So kufika deportation sijui what happened ndo akajipata deportation, sijui. Yeah. But mi physically venye nilimuona ndo niliona huyu mtu kusema ukweli niliona hayuko sawa. Venye nilimuona nikaona hii hapana, si mtu wa kawaida. But one month before alikuwa sawa kama venye niko saa hii, one month ago yani, but within like 5 days ndo hiyo kitu iliappear kabisa. Cause but for one month hizo picha nilikuwa saa ti, yeah,
Hata yeye amehang. Unasema hata wewe umehang.
like hizo za one month mimi okay.
Life is spiritual. Rehema, hebu nitumie Rehema uja WhatsApp.
So like one month alikuwa sawa.
Rehema ni WhatsApp right now. Hata wewe umehang.
So sijui venye hiyo kitu ili happen,
Unaweza kupigwa na mapepo za Gulf.
sijui what happened cause before one month hata mambo zake na TikTok alikuwa healthy, but all of a sudden mi nikaona huyu mtu venye nilimuona, niliambia sizi yangu huyu hawezi maliza contract.
Atoke arudi. Atoke arudi. Atoke arudi. Life is spiritual, bro. Me, I interpret everything quickly. Do my request tena, Alice. There's something I want to do at the same time. Lakini mmesikia hizo vitu zote. Alikuwa anaona dove, alikuwa anaona the part that I wanted her to say, to tell you guys, the part alituambia she She stepped out of the house and she was walking outside. So there was something that was happening inside that house, which is spiritual. Tuma request tena, either you or Njeri. Rehema, hebu ni text kwa WhatsApp right now tafadhali. I want to send, there's a document I want to send you as we continue with this sad story of our late sister, Mercy. Namba ya VOO TV ya WhatsApp iko pale kwa bio. Don't ask me any social media handles for Mercy, I don't know. As we continue with this broadcast tonight, okay, here. I got it. There's something I would like to tell you guys. Yeah, she, oh my God. Yeah, now I have it exactly. Yeah. Mercy died on the 8th of August at 10:59. She died on 8/8. Hata niliwaambia 20 days. So you see how accurate my statement is? It's been 20 days since she died. Na familia iko inajua. And nobody knew. Na niseme, let me repeat again. Na kama singeongea leo, they will still not know. Cases kama hizi ni zile unapatanga after 3 months, 4 months, 5 months, mnaambia mtu wenyu alikufia Saudia. Hold on, give me a second. I'm actually waiting. You know time, I do, kuna vitu mingi hapa tunafanya. Ngoja kidogo. Okay, Rehema, check your WhatsApp right now. You ready? Susan Chebet, I know you guys, you always wait for me to nikuja live. I can see you are texting me. I'm seeing your messages. Everything is being approved by BWF. Naambianga watu, don't think I cannot be one person for everything. Every Tom and Jerry expects me to fix your problems in one day. Kama muone zile vitu na deal nazo VOO TV, and this is just what you see on camera. What about what is behind the camera? You have to be patient. Okay. Let me ask you, can one person fix everybody's problems? Can one person fix everybody's problems? Mi si Ruto. Hata mimi nitaanza kufanya mtu hata oi horea Ruto thimo. Mimi kunipigia kura, pigia eno, pigia nini? Pigia Ruto simu. Call your MCA, call your governor, call your chief. Hata kwanza vitu kama hizi atuende ukapelekea Ruto ashughulike nazo, hata kuna kitu ataona. Yeye kazi yake ni kujipiga kifua ya kwamba ana export labor. Huko mnaenda kukufia. Yeah, so Alice Wito, yeah, on the 8th of August, 10:59 is when she died. So it's exactly 20 days.
Okay.
Endelea. Na kuna hiyo part hiyo unaona, no.
Imagine.
Unaona umeanza kuongea mambo za spirit vile hata alikuwa anafanya nini? Unaona your phone imehang automatically. You think it's a coincidence?
Yeah.
You think it's a coincidence?
Ah.
You think it's a coincidence, mami?
Ile wakati umeanza kuongea mambo za spirit, alikuwa anapigana sijui mambo za dove za kwenda nje, si simu yako imehang.
No,
You think it's a coincidence?
imehang.
It's still here, my sister.
Ah.
Kwa hivyo kuna vitu Mercy alikuwa anapigana nazo ndani ya hiyo nyumba.
Mi But hakuwa anatushow like hivyo, ni venye niliona na shida akisema niombeeni, niombeeni, like how? So sijui nikaa alikuwa tu ananyamazia mambo zake. So venye aliona imemweza ndo akaanza kufanya nini, kusema. Na hapo si ati alikuwa anasema, ni mimi niliforce nikamcall through ndo akapick, hata hakuwa na pick. Nikamcall mara mingi mara mingi mara mingi, nikamtext nikamwambia chukua simu. From there ndo alireceive, akanielezea, but hii kitu bado haijanikuja kwa mind. Singedhania, nilikuwa nadhani hata kaa kwa deportation as kuna venye kuna ile nini nilikutumia, kuna hiyo letter niliambiwa ati amepelekwa Haik, hata hiyo nilikutumia. I don't know ilikuwa ya date gani. So mi bado nilikuwa nafikiria ako safe by that. Yeah, hiyo kitu bado haijanihit. Hiyo kitu yes, na believe hayuko, but in real sense I thought I was rescuing her. Nilikuwa nafikiria nimemrescue. Hata venye niliambia familia walifurahia, walifurahia sana. I remember tulikuwa na furaha mpaka tukatumia mamake pesa muendee airport. Mimi na Sheri tukatumia mamake pesa aende amreceive, cause unajua ali home emergency na hatujui kaa ako na do. So mi na Sheri tukamtumia do, we enda umreceive, umuongeleshe. It is so painful by that. It is so painful. Nilijaribu, hata ofisi ilijaribu by that. So far mpaka hapo ofisi ilijaribu cause venye niliwa text wali respond, from respond wakapiga kwa ofisi ya Hail, from Hail wakapigia huyo mwajiri wake, from there akaletwa ofisi. Yani ilikuwa tu ka process. Until her death. Si ati alikufa tu hivyo hivyo bure, yani it was a process. Maybe ni God, kuna kitu alikuwa anataka kureveal, cause maybe if it wasn't for that call maybe hatungekuwa tunajua anything. Cause saa zingine huwa tunanyamaza tu, ukiona mtu ako online unasema ako sawa, ama hata usipomuona yani tu uko zako, huna shughuli na mtu. So maybe ni God, mi nitasema tu hivyo. Na ubarikiwe sana VOO TV, ubarikiwe sana, God akubless, cause we still had hope but you came in.
So my sister
Yeah.
and everyone who's watching, I'm going to read you the translation of the medical report. Okay?
Okay.
So Mercy Mukuhi Thuku, nationality Kenyan. The date of admission was the 6th of August, 2024. And I want, if your family members are here, kama Njeri yuko hapo chini, pia a note, eh? Note everything down. Okay? Time 10:59 a.m. The report was compiled on the 8th of August, 2024. To the respected Director of Patient Affairs, and also addressed to the respected Director of the Medical Records Department. This is my translation of the document in Arabic using my tools.
We regret to inform you that the patient, who was 24 years old, was brought to the emergency department by ambulance after being treated outside the hospital. The patient had a history of heart disease for 13 months with the use of continuous mechanical ventilation. She was diagnosed with heart failure after the onset of symptoms 3 times, namely 13 months ago, then 6 months ago, and finally 18 months ago. The cardiac examination after the last heart failure showed unstable signs. So the patient was transferred to the lab following recommendations of the cardiology consultant. A CT scan was performed and an echocardiogram showed PE. The cardiology consultant also recommended placing a stent in the heart, but the patient showed signs of heart failure. Imaging also showed signs of acute myocardial infarction, and an ultrasound revealed the potential for a severe embolism. We'll break this thing down. I hope you have doctors and nurses on this platform as well. The emergency department later reported that an urgent computed tomography, CT, scan of the chest was performed, which showed further deterioration in the patient's condition. The imaging also showed negative signs of pulmonary embolism in the pulmonary artery, and there was evidence of a clot in the pulmonary artery. Having read what I've read up to now, did you know that your sister was having, or your niece was having a heart problem?
No, we doesn't know. We didn't know.
The critical care unit reported that an emergency CT scan of the chest confirmed the presence of a large clot in the pulmonary artery, which worsened over time and revealed a critical condition situation. A repeated ultrasound also showed negative signs of a clot in the pulmonary artery. It goes on. So that's the translation of the Flex, I see you. Yeah. So PE stands for pulmonary embolism. Can you, Flex, can you tell them what that means? That's why I say any doctors, nurses, caregivers who will be familiar with this, what I just read, can help us, can help the family with the translation. Blood clot travel to the lungs. So I'm going to Break that down in details. Pulmonary embolism is a serious medical condition that occurs when one or more arteries in the lungs become blocked by a blood clot. These clots typically originate from the deep veins in the legs, a condition known as deep vein thrombosis, DVT, and travel to the lungs through the bloodstream. So yeah, doctors are here. And I'm also using my AI. The symptoms of pulmonary embolism: shortness of breath, which can come on suddenly and get worse with exertion, chest pain that may feel like a heart attack and can worsen when you breathe deeply, cough, or bend over, coughing, which may produce bloody or blood-streaked sputum, and rapid or irregular heartbeat. So, thank you very much, everybody. Sash, I see you. Flex Digital, I see you. Yeah, thank you. She was 24. Alice, alikuwa 24 years.
Ya, alikuwa wa 2000 December date 25 25th.
So it's accurate.
Yeah.
Jesus Christ. So, yeah. Guy,
Sijui venye wa tuta break hii kitu kwa familia 'cause her mom so far.
That's not even 24. If she was born in December, she wasn't even 24 yet.
Almost 24 by rest with 3 months to 4.
Now kuna reading this medical report. Na ndio naambianga watu bwana, guy. Anyway, that's why some of us are here. Hii medical report inasema very clearly ya kwamba alikuwa na history ya heart disease for 13 months with the use of continuous mechanical ventilation. Hapana, I will let. Do you guys understand that Mercy is the 19th person ambaye amekufia Gulf the last 2 months? I've spoken to so many mothers, man. Hii nitaachia kina Alice and the family will break it down. I mean, you guys, you have been here. Mama Eunice alikuwa hapa, familia ya Tony ilikuwa hapa, mamake alikuwa hapa. I mean, like, that means she was on machines and could not breathe by herself now. But you know, at the end of the day, it still doesn't make any sense. There's one part that is with, that is the medical explanation. That is the medical explanation. But there is one part, there is one thing that is not making sense to me. When she arrived at King Khalid, at the layover in Riyadh, why did she not check in the next flight? So there is more than just the whole medical explanation. Do you see where I'm coming from? Ina make sense kwa nyinyi wasanii? This is the medical report.
But remember, fact is, Mercy took a flight from where? Alice?
Yeah, from Hail to King Khalid.
From Hail
Yeah.
to King Khalid.
Yeah.
Na alikuwa na the next flight, alikuwa amecheck kila kitu, has checked in everything, all this stuff. And where was she supposed to go next from there?
Addis Ababa.
Why did she not go to that flight? Why did she just have, what happened for her to go to that corner and sleep there for 7 days? Your niece was only 23 years old.
Yeah. My first niece.
I'm gonna say something. After exposing the death of Eunice Achieng, ambaye alikufia Saudia 2 years ago, after exposing her death, there's a question that I asked the authorities. Niliwauliza aje, how can someone die in Saudi Arabia na mwili ikae Saudia for 2 years without the family being informed? And I will say this tonight. That is what distinguishes a human activist and someone who's working for the government. Every time I confront anyone in the government, they will tell me, "Nelson, we cannot tell you because we are protected by privacy laws." But then they told me, at least the family received her body and they will lay her to rest. Na hapo ndipo mtu hujijazia. So hata kwa history ya Mercy, all I'm gonna say is the truth is out. I've spoken the truth. What I do, there's one thing I keep on saying. Ukitaka Mungu akubariki, you have to be obedient. There are fruits of obedience. Kuna vitu unikujia nauliza Mungu. I used to ask God, like, why me? Why do I have to be the one knowing this? Why do I have to be, mbona mimi? Kesi kama hii ya Mercy, it's supposed to be the agency telling the family, "Hey family, this is what has happened. Hey family." It's not supposed to be me. It's not supposed to be VOO TV doing this. But then when I realized, when you're walking in your purpose and when you're walking in your calling, you don't ask God questions. It's for a reason. Okay. I don't know why this lady, this is Atieno, the lady who was here, because I know she's here watching, and we told her what to do. Atieno.
Yes.
Why are you calling again? Don't you see I'm running a show? What's going on? Huh?
Nasema hivi, nimepiga ile namba Lakini wajibu inalia tu.
Okay, then you can call tomorrow. Kwani ni saa ngapi mami hiyo Saudia? Then you can call tomorrow. That's not something for you to call me back and tell me, my sister. Again, that's why I just laugh. Tushakwambia you have been told what to do and how you're going to do it. Wait for tomorrow. Si uko ni saa 9 ya usiku, saa 10. Just wait for tomorrow. Call during the day.
Okay. Sorry, sorry, sorry.